Akiwa Chato mkoani Geita, Rais Magufuli amemtaka Mheshimiwa Nchemba kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na mtangulizi wake marehemu Balozi Dr. Augustino Philip Mahiga aliyefariki Mei Mosi, na pia kushirikiana na viongozi wenzake katika kutekeleza majukumu ya serikali. Akizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa korona, amewataka Watanzania wote hasa wanasiasa pamoja na vyombo vya habari kuacha kueneza taarifa zinazowajaza watu hofu ama kutumia ugonjwa huu kwa manufaa ya kisiasa, na badala yake waungane kutoa elimu sahihi na kuhimizana kuchukua tahadhari za kutoambukizwa.
Itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory, laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika kupima corona. Kuna controversial nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive, positive, positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita.
Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa afya na wadau mbalimbali walio mstari wa mbele katika kuwahudumia watu wanaopatwa na maambukizi ya ugonjwa wa korona, na amewahakikishia kuwa serikali inachukua hatua madhubuti za kukabiliana nao, ikiwemo kupata dawa popote itakapopatikana.
Tusipaniki, tuendelee kuchapa kazi, uzalishaji uendelee maradufu zaidi, tusitishane. Na wanasiasa waache kuitumia hii kama ajenda, haitawasaidia. Mtu anazungumza funga Dar es Salaam, funga Tanga, funga. Sifungi, nilishasema ni lazima Watanzania tuishi, tuchape kazi na tuendelee kuchukua precaution. Na kiukweli siku zinazokuja mbeleni ninafikiria hata kuruhusu ligi iendelee, ili watu wao wanacheza angalau wanaangalia kwenye TV na kadhalika.
Nikiripoti Jamila Thabit, ZBC.